Swali ambalo najua watu wengi huwa hawapendi kulijibu na kulieleza vizuri ni kwamba umezaliwa lini, na hilo sitakuuliza, lakini
Mimi nimezaliwa mwaka 86.
Okay, 86.
86 mwaka 86 November.
Safi sana, safi sana. 86. Wapi ulizaliwa?
Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, Amana.
Amana.
Yeah.
Okay. Mtoto wangapi kwenye familia?
Mtoto wa kwanza katika familia ya Mama Kiba.
Ndio maana unapendwa sana na mama. Okay, mko wangapi nyumbani?
Tuko wanne, mimi hapa wa kwanza kwa mamangu na pia nafuata Abdu Kiba watatu, Zabibu Kiba wa mwisho, Abu Kiba.
Na wafahamu zaidi hawa wawili. Huyu mwingine wa mwisho yuko wapi?
Wa mwisho ni ndugu yetu wa mwisho yuko anasoma sasa hivi yuko Makongo.
Anafanya nini? Okay.
Yeah.
Yeye anaelekea kufanya muziki kama nyie.
Ana talent nyingi, anacheza mpira na vile vile ni mpenzi wa muziki.
Okay.
I think anaweza kuwa anafuata nyayo zangu kwa sababu ana character zote ambazo mimi nilikuwa.
Sasa. Na kitu gani cha kwanza ambacho kilianza kati ya kupenda kucheza mpira ama muziki?
Ulianza muziki before and then unajua mimi zamani kidogo wakati nimezaliwa, mimi nimeanza kucheza muziki na nilikuwa na siku 7 sijui. Ndio nimetoka kwenye nasikia muziki nimeanza kucheza as in yeah. Kwa hiyo then nikawa silali ya.
Ile kichanga ile.
Nikawa silali bila kuwashiwa muziki kwenye kitanda ambacho kitanda changu babangu alininunulia kutoka Nairobi kilikuwa kina radio.
Yeah, sure.
Hiyo radio lazima weke station ambayo inapiga muziki kipindi hicho, alafu ndo inaweza kulala. Ikizimwa na nalia. Kwa hiyo kulikuwa kuna signs za muziki kutoka kipindi hicho. Kwa hiyo nikawa ni mpenzi wa muziki, nikawa nacheza muziki, nikawa naimba na copy na nini. And then mpira ukaja after labda nilivyokuwa nimeanza kucheza cheza nyumbani, kwenye yale makuzi shuleni, nikawa niko vizuri. Sasa pale ndo mambo yakawa mazuri vile vile.
Na kuonyesha sasa makucha ya kuimba ulianza kuonyesha katika grade gani?
Grade ambayo nilikuwa nikisoma secondary boarding, nilikuwa nikisoma mimi nikakutana Kirongaya.
Shule gani? Okay.
Nikakutana iko Usangi Mwanga, wilaya Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro.
Kiko wapi shule? Okay. Yeah.
Ni huko nikakutana na watu ambao ni wana hip hop, watu wana muziki.
Wanachana nini?
Lakini walikuwa wanachana, hata mimi nilikuwa nachana kipindi hicho.
Ah.
Ya kwa sababu muziki ambao ulikuwa umeanza ni wa kuchana chana na kwa sababu na mimi pia nilikuwa kati ya wale walioanza, ma legendary, kina Professor Jay na watu wengine, kina Sugu na nilikuwa nikiwasikiliza sana.
Yeah, kweli kweli kweli. Ah. Yeah, sure.
Yeah, kwa hivyo nikapata pia kuadapt vitu na nikaanza kujifunza kidogo kidogo kwa sababu muziki ulikuwa ndani yangu lakini walikuwa hawajui.
Oh.
Kwa hiyo walichokuwa wakifanya na nilikuwa na kamwili kadogo kadogo hivi.
Okay. Yeah.
Nikawa na entertain sana, na mimi nikawa na rap na nini nafanya vitu. As in, wale wakawa wamejikusanya group hivi usiku, yani mnatafuta usingizi hapo, afu lazima ndo naanza sasa zile na bust, afu ndo nilikuwa mdogo mdogo kuliko wote shule nzima. Kwa hiyo nilikuwa popular sana.
Lakini jina la Alikiba lilikuwa bado. Nilikuwa najiita hivyo tangu hizo.
Nilikuwa naitwa Ali, yeah, nilikuwa naitwa Dogo Ali.
Ali. Okay, Dogo Ali.
Yeah, kwa sababu nilikuwa mdogo mdogo.
So ulipomaliza sekondari ukarudi Dar es Salaam, ukawa unafanya maisha gani sasa?
Nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam ni wakati pia kwa sababu sikumalizia kule, nilikuja kumalizia huko.
Okay.
Nilifika huku da shughuli shughuli hizi ndogo ndogo, nikaanza kujihusisha, mamangu akawa ni mfanya biashara.
Yeah.
Nikawa namsaidia saidia biashara zake hapa za hapa na pale. Lakini wakati muda mwingine akawa najiiba na kwenda studio naimba nini. Sasa muda huo mamangu alikuwa anapata chance ya kusikiza nyimbo zangu, lakini alikuwa nikikatazi afanye nini, ana enjoy, lakini anaambii kama ana enjoy. Yeah. Zamani sana.
Ulikuwa unaimba mbele yake hivi nini?
Sikuweza kumwingilia, nilikuwa nisha record nyimbo nikawa na cassette, ile cassette.
Ah, okay. Ah, yeah.
Naweka kwenye radio unasikiliza, unafanya mazoezi naimba. Labda nimekuja na beat. Nikawa naimba na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Na uliweza kukutana vipi na Guru?
Guru nilikutana naye baada ya kukutana na AB Skills. AB Skills niliweza kumtungia ile nyimbo ya Maria.
Oh, yeah.
Niliweza kutunga kwa sababu nilikuwa najifunza pia kutunga muda mrefu before, kabla sijaanza kuimba officially. Nilikuwa natunga, nilikuwa nimejaza akaunti ya buku rafiki yangu kwa ajili ya kutunga. Lakini mashairi yenyewe yalikuwa kitoto mpaka nikawa na improve na improve na improve, nikawa natunga kitu ambacho kina make sense.
Okay.
Imefika kipindi hivi nikawa nikamfundisha, nikamwelekeza jinsi ya kuimba ile nyimbo ya Maria. Akaimba, nikaenda naye mpaka studio. Yaani hiyo part ya kurekodi mimi imetokea tu studio. Ali njoo uingize mstari.
Yeah. Yeah, man.
Nikaandika pale pale, nikaimba, nikafanya hivi. Mara tukatoa pale demo, tukwenda tukakutana na Mr. Blue, tukamsikilizisha. Blue naye akaipenda. Akasema na mimi naomba niimbe. Akaingia naye akaimba.
Kwa hiyo kina AB kina Blue kwa watoto wa maskani mnacheza nao hood moja Kariakoo hiyo au wapi?
Ni hood moja, hood moja. Kariakoo ya.
Okay.
Kariakoo gerezani ya.
Yeah, sure.
Karibu.
So wimbo wako wa kwanza ukawa upi sasa?
Kurekodi ni huu wa Maria.
Maria, na wewe kama wewe Alikiba ukatoka.
Uliweza watu wakanionyesha kidole kwamba yule pale ameimba katika nyimbo ya Maria, watu walikuwa najulikana. Lakini after hapo Guru nilikutana naye baada ya kuona nimefanya kazi nzuri, nimeperform vizuri katika ile nyimbo, akanipa offer kufanya track moja Song Crafters ambayo nilifanya na Dully Sykes.
Okay.
Ndio nikarekodiwa ya kwanza, akanichukua kabisa sababu alifurahishwa na kipaji changu. Nikarekodi nyimbo Njiwa, nikarekodi Sikuoni.
Yeah.
Nikaja kutoa Cinderella, nilipotoa Cinderella ndo nikawa boom.
Boom. So tuanzie hapo kwenye Cinderella hapo.
Yeah.
Okay, Cinderella ulikuwa wimbo wa taifa, ulikuwa national anthem.
Kabisa.
Au Alikiba wa wapi huyu, vitu kama hivyo. Umaarufu ndo ukakuijia wewe sasa.
Yeah.
Hebu tuambie mara ya kwanza wakati unauonja ule umaarufu, mambo yalikuwaje?
Mambo yalikuwa hivyo, unajua unajisikia raha. Naambia, "Wah, unasikia nyimbo yako?" Nasikia nyimbo si sana, lakini ndio hivyo. Nyimbo inapigwa basi nyimbo inaongeza sauti kabisa yani.
Yeah.
You know? Yani unakuwa una ile hamu.
Yeah.
Sasa nilikuja kuzoea kwa watu kiniambia tu nyimbo yako nisikia, yes nasikia. Alikiba.
Upagai wala nini?
Sipagai nikaona poa. Yeah, vitu kama hivyo. Yaani mazoea alivyokuja basi nikaona poa, yani nikawa naipokea tu hivyo.
Okay. Yeah. Okay.
Nikatoa tena ngoma zingine zikawa zina hit tu, hit tu, hit tu, from there tu nikawa nimetoka moja kwa moja.
Sawa sawa. Na kipindi ambacho unatoka ndo bado system ya utoaji wa album ilikuwa iko fresh na ulitoa album hiyo Cinderella.
Ilikuwepo iko fresh kabisa, nilitoa album na ilikuwa na hakuna album ambayo imevunja rekodi mpaka sasa hivi kama Cinderella, kwa sababu ya hizo nani zao zilikuwa wametoa.
Okay.
Lakini kwa sababu kila msanii ameona kwamba haimlipi, niache kwa swala zima la album. Ukiangalia kweli haitulipi. Na tukawa tuna concentrate sana kwenye shows, show ndo zinatuingizia hela.
Okay.